Langu nimelipa kichwa kinachosema umoja ni silaha ya ushindi. Umoja ni silaha ya nini? Umoja ni silaha ya ushindi. Umoja ni nini? Ni ile hali ya watu wengi kuwa na nia moja, kuwa pamoja na kuwa na nia, huo ndio umoja. Japo tafsiri zinaweza zikawa ni nyingi. Wengine wanasema umoja ni nguvu, tengano ni nini? Hao ni wahenga walisema hivyo, sio mimi. Umoja ni nguvu, tengano ni nini? Ni udhaifu. Kwa hiyo niwaombe sasa tufungue Biblia zetu katika Zaburi sura ya 133 fungu lile la kwanza. Na kabla tujaendelea, basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni wakati wa neno lako. Wakati wa mchana tunakuja mbele zako kusema na wewe. Baba mbinguni, ninakuomba unitumie kama chombo tu cha kupitisha maneno, lakini mnenaji ukawe ni wewe. Watu wakakuone wewe, wasinione mimi. Nakushukuru kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Ninaomba mtu mmoja apate kusoma kama amefika hapo. Zaburi 133 na lile fungu la kwanza.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja
Asante sana. Naomba uketi. Daudi anasema tazama ilivyo nini?
Vyema
Na kufanyaje? Ndugu wafanyeje? Kwa nini? Anasema tazama. Tazama ni jambo ambalo ni la muhimu kabisa. Ndugu wafanyeje? Wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Yaani ni msisitizo ambao anausema hapa Daudi kwamba angalia watu hawa inavyostahili wakae kwa umoja, kwa kupendeza na kwa kuvutia. Yaani inavutia watu wanapokuwa wanakaa kwa pamoja, inavutia. Unaweza ukaangalia tu sisi ambao tumekulia katika familia za kichungaji. Naposema familia za kichungaji sina maana hiyo inayoielewa wewe. Tumekulia katika familia za kuchunga ng'ombe. Sisi ndio familia za kichungaji hizo. Sio za kichungaji kwa maana ya Kristo, hapana. Tulikuwa tukiwaangalia mifugo wanavyokuwa wanakula, wamekaa sehemu moja, wanakula, tunafurahi. Tunasema wamependeza, wanavutia hata ukiwaangalia, hata wewe unayewachunga inakuvutia, unawaangalia wamekaa sehemu, wametulia na wanapendeza, tunafurahi. Nyoyo zetu zilikuwa zina furaha. Kwa hiyo jambo hili la umoja, watu wanapokuwa wanakaa sehemu moja kwa umoja, kwa maelewano, kwa upendo, inavutia. Jamii inapokuwa inakaa kwa umoja, kwa ushirikiano, inavutia. Familia inapoamua kukaa kwa umoja, inavutia wengine pia. Hata wale ambao si nini, si wanafamilia, wanavutiwa na ile hali ya familia kukaa kwa umoja. Hivi hamjawahi kusikia mtu anasema kwamba familia kina fulani wanaelewana sana? Inavutia. Kanisa lililoamua kukaa kwa umoja, kwa upendo, kwa ushirikiano, linavutia hata wale wengine ambao hawako wapi? Kanisani. Yaani tunapokuwa tunaungana, tunapokuwa watu wanaungana, wanakaribisha mibaraka ya Mungu. Mungu anafurahia watu wanapokuwa wanaungana, wanakuwa wamoja, wanafanya kazi kwa umoja, kwa upendo. Jamii yeyote au taifa lolote linapokuwa linakosa umoja, migogoro huwa inakuwa ni mingi, kwa sababu halina nini? Halina umoja. Huyu ana lake, huyu anasema lake, huyu anazungumza lake, wanashindwa wamuelewe nani. Lakini vivyo hivyo kanisa linapokuwa na umoja, amani inatawala, kwa sababu wana umoja, la huyu la huyu, wanazungumza pamoja. Sina maana ya kwamba hawa watu wawe na wazo la mtu mmoja, yani wachukue wazo la mtu mmoja. Hapana.
Bali wakae waafikiane, waondoke na jambo hili. Sio kwamba eti ni wazo la mtu mmoja. Hapana, hawa watu wamekaa kwa umoja, wanajadiliana, wanaelewana, wanazungumza na baadaye wanaondoka na moja, kwamba hapa tunatakiwa kufanya hivi. Mfano rahisi tu, tumeelewana kwamba mwaka huu hatutakuwa tena na watu wa kutoa hela kwenye bajeti ya kanisa kwa ajili ya mambo mengine. Huo ni mmoja. Tumeshafanyaje? Tumekubaliana. Hiyo ni sehemu ya nini? Ya umoja. Kwa hiyo lazima watu wakae kwa umoja, wakubaliane kwa pamoja. Na migawanyiko inaweza kusababishwa na baadhi ya watu ambao hawana nia njema na sehemu walioko. Inaweza ikasababishwa na watu baadhi tu, watu wachache. Watu wachache ambao hawajaamua kuungana na wenzao wanaweza kusababisha nini? Migawanyiko. Ni kitu ambacho hakiruhusiwi na ni kitu cha hatari. Ili upate ushindi kwenye jambo lolote ni umoja. Yaani bila umoja kwenye jambo lolote hamwezi kushinda. Umoja ni silaha. Watu walioungana wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, hata kama wana hali ambayo si ya kufurahisha kwa jamii, wana hali ambayo si ya kufurahisha kwa kanisa. Ni kwa sababu wamekaa sehemu moja, wakafanyeje? Wakaungana. Kwa hiyo migawanyiko si mizuri. Na katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 10, Paulo anawaonya Wakorinto jinsi ambavyo walikuwa wanakaa. Wanakaa kwa migawanyiko, wanakaa kila mtu anaangalia mambo yake. Wakati mwingine walienda mbali zaidi, wakaanza kuwatazama watu. Sisi kanisani hapa tupo kwa ajili ya kumtazama Yesu, si kumtazama mtu, tunamtazama Yesu. Kiongozi wetu mkuu ni nani? Ni Yesu Kristo. Hawa watu ilifikia kipindi wakawa wanatazama, wanajivunia watu. Mimi naweza nikasema najivunia nani? Shemasi mkuu. Au mtu mwingine anaweza akasema mimi najivunia, au mimi namfuata tu fulani. Akisema neno mtu fulani, mimi niko tayari kuungana naye. Watu walifika hatua hiyo bila kuangalia usalama wao wa kiroho ukoje. Naomba nisomee Wakorinto hiyo wa kwanza fungu la 10 hadi la 12.
Neno la Mungu linasema, basi ndugu nawasihi kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Ndiyo. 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 Asante sana, simama kwanza hapo. Anasema watu wasiwe na nini? Na faraka, wawe na umoja, na katika umoja huo wakahitimu kwenye jambo hili, sio mambo haya.
Moja.
Hey. Ni kweli wanaweza wakakaa wakajadiliana, lakini wanatoka na jambo hili na jambo moja. Endelea.
Sawa, 11. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
12. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni Paulo,
Ndiyo. Ndiyo. Soma vizuri.
mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo.
Yes. Ndiyo. Ishia hapo. Naomba ukae kidogo. Anapozungumza hii habari ya migawanyiko kwa hawa Wakorinto, anaambiwa bwana, maana yangu ni ipi? Ni moja. Kuna watu wanasimama wanasema mimi ni wa nani? Jamani, aliyesoma Biblia ni mmoja tu, wengine tupo kwa ajili ya kutazama. Nyinyi ni wapenzi watazamaji. Mimi sisomi taarifa ya habari hapa. Anasema mwingine anasema mimi ni wa nani? Mwingine wa nani? Mwingine wa nani? Hapa mtu anapokuwa anasimama anasema mimi ni wa Paulo. Paulo katika Korinto yeye alikuwa ni mwanzilishi wa nini? Wa kanisa lile. Alikuwa ni mwanzilishi. Sasa kutokana na ile hali ya Paulo kuwa ni mwanzilishi wa lile kanisa, Watu wanamtazama, wanasema mimi ni wa huyu mwanzilishi wa hili kanisa. Wanashindwa kumtazama nani? Yesu. Wanamtazama mtu kana kwamba wokovu wake wa yule anayemtazama unatoka kwa huyo Paulo. Anasema sio hivyo. Huenda leo hii kuna watu wanafika sehemu wanasema mimi ni wa mtu fulani, mimi ni wa mzee wa kanisa fulani. Mzee wa kanisa fulani akisema jambo mimi nitamuunga mkono kwa sababu mimi ndiye ninayemtazama kama kioo. Hili ni jambo la hatari, ni jambo linaloleta migawanyiko. Na mtu akishasema hivi, mimi sina wokovu katika sehemu yako ya maisha. Mtazame Yesu. Usijivunie kiongozi, usijivunie mtu fulani, jivunie kuwa na Yesu. Badala ya kujivunia kiongozi, jivunie kuwa na nani? Ni kweli tunasali kanisani, wakati mwingine tunaweza kusema kwamba hili kanisa lilijengwa na watu fulani fulani. Hatupaswi kuweka imani zetu kwa hao watu. Wao walifanya sehemu yao, sisi tunapaswa kuweka imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Anaposema mtu kwamba mimi bana ni wa Apolo. Apolo alikuwa ni mtu ambaye ni mhubiri mzuri sana. Akisimama azungumza maneno mengi ya hekima na mazuri yanayovutia nini? Yanavutia watu. Anasema kwa kuwa fulani mimi ndo naye nihubiri vizuri naye nimuelewa vizuri. Yaani kwa kweli mimi nitasimama na huyo. Mimi kwa vyovyote vile atakachokisema mimi niko tayari kuungana na nani? Na huyo. Hapo tayari kuna umoja. Kuna umoja hapo. Huyu wa Paulo na huyu wa Apolo wataungana kweli? Watafanya jambo lionekane? Tayari hapo kushakuwa na mpasuko. Na injili haikuwa na maana hiyo. Injili ilikuwa ni kuunganisha, kuambia watu habari njema, wamfuate Yesu. Lakini mwingine, hili kundi ndio lenye shida sana. Yaani hili kundi ndio lenye matatizo chungu mbovu. Wanasema wao ni wanani? Wa Kefa, tumemwacha Kefa. Kefa yeye ni mtume wa zamani ambaye alitembea na nani? Na Yesu. Anasema wewe mimi ni wa mwamba yule pale. Huyu mwamba akatembea na Yesu. Unamchezea yule mwamba bwana wewe? Mimi nikahangaike na wahubiri hao. Mimi nikahangaike na walioanzisha kanisa. Mimi nahangaika na nani? Na Petro. Mimi namfuata Petro. Umoja hawezi kuwa wa namna hiyo. Lakini hili sasa kundi la mwisho hapa tutaliona ni kundi ambalo lina matatizo kweli kweli. Tusipokuwa makini na hili kundi linaweza likatafuna hata kanisa. Linaweza likaharibu. Hao ni wanani? Bwana hamna na mashaka mioyoni mwenu. Au Biblia zimeandikwaje huko?
Kristo.
Watu hawasomi Biblia. Najua watu wengi sasa hivi Biblia hawasomi, na ndio maana dunia inalishwa sana matango pori, kwa sababu wamekubali tu kusomewa na watu fulani fulani. Yaani hao wao wanawaamini watu fulani, hawamwamini Mungu, wanawaamini watu fulani. Hawa wanasema wao ni wanani? Ni Wakristo. Twendeni jamani pamoja. Au na nyinyi ni Wakristo? Hawa ni wanani? Unajua maana kusema huyu mtu ni wa Kristo? Maana yake ni kiburi cha kiroho. Halo? Haujanielewa vizuri. Hawezi kunielewa vizuri. Hawezi fanyaje? Yaani mtu anapokuwa anasema mimi ni wa Kristo tu, kuna huduma ndani ya kanisa zile ndo anazozipenda yeye. Yaani amechagua baadhi ya mambo yanayomvutia ndio anayoyapenda. Kiburi cha kiroho kusema kwamba sisi ni watakatifu, sio kama wale wa Petro, wa Apolo na wa nani? Na wa Kefa. Kefa si ndo Petro? Na wa Paulo. Yaani hawa watu wanajiona wao ni watakatifu, na mtu akikwambia bwana mimi ni wa Kristo, kwani kuna shida? Haina shida. Haina shida. Lakini shida ipo ndani ya moyo wake. Amejenga nini ndani ya moyo wake? Kiburi cha kiroho. Kwamba mimi niko bora zaidi ya wengine. Mimi naijua Biblia sana kuliko Wengine. Kwenye jamii kuna watu leo hii wapo wanajivunia kiongozi fulani. Mimi ni wa mheshimiwa fulani huko serikali, utanifanya nini? Utanifanya nini? Ukizingua anakuzingua. Maana huyu anajiona yeye ni wa mtu mkubwa. Kristo si ni mkubwa juu ya wote. Anatumia kama kiburi cha kusema mimi ni bora kuliko wengine. Hawa watu wote hawa watu wote hawana wokovu kwa watu. Petro, Apolo, Paulo hawana wokovu. Hawa watu wanaojiita Wakristo, utashangaa anasema mimi naenda tu kwenye makambi. Mimi ni makambi tu. Yasingekuwa makambi mimi nisingeenda kanisani. Ni kwa sababu ya nini? Ya makambi. Na hawa watu ukigundua kwamba wana shida, wana shida kweli kweli. Akifika hata kwenye makambi, kama kuna wahudumu ambao yeye alikuwa ameshajiandaa kwenda kuwasikiliza kwenye akili yake, akafika kwenye makambi akawakosa, anasema makambi ya mwaka huu yenyewe ni mabaya kweli. Yaani umetuletea wachungaji wa kawaida. Sasa wewe ulienda kumsikiliza mchungaji au kusikiliza neno la Mungu? Hawa ni watu ambao wanajiita Wakristo, hawa wanajiona ni watakatifu. Hapa ndipo kwenye shida. Hawa watu hata ukiwapanga kwenye kikosi sasa hivi tutakuwa na vikosi vya kwenda kushuhudia. Hawa watu ukimpanga na mtu kwenye kikosi ambaye huenda labda hajabatizwa. Hello? Huyu mtu hajafanyaje? Hajabatizwa. Wakienda huko wakikutana na changamoto ya aina yoyote, tunatembea na wadhambi. Mimi wamenipa mdhambi. Ndio maana mambo hayaendi kwa sababu ya nani? Ya huyu mtu. Anaamini kwamba wangekuwa wote labda wamebatizwa, wangekuwa wanafanya jambo linatendeka vizuri. Hajui ya kwamba kupitia yeye hata yule mtu ambaye anatembea naye anaweza kumsaidia katika maisha yake. Na hapa ndipo kwenye shida. Mtu alikuwa anasali labda vizuri kanisani, kapitia sehemu akajikwaa, akapata shida, akapitia marudi, akarudi nyuma. Kanisa wale na mtazamaji. Tuzungumze tu kiubinadamu, kanisa wale na mtazamaji ni nani? Lakini si Biblia imesema ni nani huyu? Haya, nyamazeni. Mtu anapokuwa anapitia katika hali hiyo, anamuona huyu ni nani? Ni mwasi, ni mtu ambaye ni mbaya, hafai tena kuwa pamoja nao. Japo Biblia imetoa mwongozo sahihi katika ile sura ya Mathayo sura ya 18 kwamba ndugu yako akikosa fanyeje? Nenda ukamuone. Akikubaliana na wewe umempata nani? Umempata ndugu yako. Unajua, mimi niwaambie kitu. Mtu anapokuwa amepata changamoto katika imani, changamoto ya aina yoyote amepitia, ndipo wakati ambapo kanisa linatakiwa lionyeshe ukaribu kwake, wa kumfariji, wa kuzungumza naye. Lakini watu anaweza akawa anasikia fulani ana changamoto moja mbili tatu zinazomkabili zinafahamika, na watu wanasema sasa nyinyi subirieni, mwacheni. Ikivumbulika tu, ikijulikana tu, tunamfuta nini? Mbona mnasema kwa sauti ya chini sana? Au ni jambo la ajabu hili? Tunafanyaje? Tunamfuta ushirika, tunamkomesha, tunamnyoosha. Lakini jambo hapa lililokuwa linatakiwa, yani unajua mimi huwa napenda sana kusema kwamba yani ukishagundua mtu ana shida, hata kwenye ofisi ya mzee wa kanisa usipeleke kabla hujazungumza naye mtu. Nenda ukamuone. Maana yake ukamuone katika dhambi yake ambayo wewe umeisikia. Bwana, tumesikia kuna moja mbili tatu, tunafanyaje?
Inaendelea, ninasikia sikia. Unamwambia bana, iache hii njia sio nzuri. Hapo ndipo tunapotengeneza umoja. Huyu mtu unamuonya, unamuona, unamwambia acha hii njia sio sahihi unayoiendea mtu wangu, badilika. Yesu anataka 1 2 3. Ile ni huduma ya kwanza. Mtu akipata ajali sana kimbizwa, utampatia huduma ya kwanza, baadaye tutampeleka hospitali. Sisi hapa kanisani sote tunahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Tunahitaji nini? Hakuna mtakatifu hata huyu. Tunahitaji nini? Kwa hiyo kama tunahitaji neema ya Mungu, ni wakati wa kusaidizana kwenye madhaifu yetu. Sio kujiona wewe ni mtakatifu, mimi ni wa Kristo tu. Ni wakati ambapo unatakiwa ukazungumze naye muone. Ukishampata, akishakubaliana, umempata nani? Ndugu yako. Na ndiyo maana katika sura ya Wagalatia sura ya 6 sura fungu la kwanza amezungumza ukweli kwamba nyinyi mlio wa kiroho mfanyeje? Mrejezeni huyo aliyekosa. Hebu soma hilo fungu kidogo.
Galatia
La kwanza.
Nasema, ndugu zangu, mtu akikafirika katika kosa lolote, ninyi mlio wa kiroho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, mkijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Ndio. Asante sana kaka. Watu mlio wa kiroho, uende ukamsii, ukamshauri, ukamrudishe kanisani, usimwache aendelee kupotea huko. Lakini angalia nafsi yako, usije ukafanyaje? Usije ukapewa wali. Ukajaribiwa. Yaani jamani, yani watu wamekuwa wanyonge wanyonge, alafu leo ni Sabato, si kwa nini? Maana yake kwamba kujaribiwa ni ile hali ya wewe kwenda kujiinua unapoenda kumsaidia yule mtu. Ina maana nyingi. Maana ya kwanza ni ile hali ya wewe kufanyaje? Kujiinua wakati yule mtu unamsaidia. Hapo ndipo unapoingia majaribuni. Au mtu umeenda kumsaidia, umeambiwa huyu ni mwizi. Anakwambia sasa bwana, hii dhambi yangu bwana, wewe achana nayo, mimi nakupata kidogo, nakupa hii laki, wewe kaa nayo. Haya mambo tuyamalize hapa hapa. Ukikubali umefanyaje? Haya, sawa, asante. Rudi katika Wakorinto sura ya 3 fungu lile la 4 hadi la 5.
Wakorintho sura 3
Fungu la 4 hadi la 5.
Neno la Mungu linasema, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wataalamu?
Ndio. Ndio.
Sura 5. Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Ndio.
Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Asante. Asante sana. Hawa watu tunaowatazama leo hii makanisani hawana sehemu yoyote ya wokovu katika maisha yetu. Hawa ni watu tu ambao, unajua leo hii imekuwa dunia ya ajabu. Watu tunatoka tunaenda kuhubiri watu wampokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini watu wengine wanaenda kuhubiri watu ili kupata kambi ya, yani kambi ambayo itakayowaunga nini? Wanaenda kuhubiri watu wanaowaunga mkono. Anafika kanisa anamwambia, unamuona huyo mtu? Wewe mwangalie tu, ana shida zake huyu. Yesu anajiona mtakatifu. Anatengeneza kambi ya kumbeba katika mambo yake ambayo yeye hata atakapokosea asiambiwe. Hata atakapotaka kuliingiza kanisa kwenye shida asifanyeje? Asiambiwe. Maana hawa watu watamsemaje? Maana tayari ameshatengeneza umoja na watu wake. Hivi hawa watu wa kwake hawa waliotengeneza nao umoja wanaweza kusema kukemea dhambi anayoifanya? Wanaweza kusimama kwa ujasiri wakakemea kosa analolifanya? Hawawezi. Ni kwa sababu wameshaungana kwenye jambo lao hili moja. Watu tunatakiwa tuwalete kwa Kristo, tuwalete kwa Yesu. Tufahamu ya kwamba sisi ni chombo tu cha kupitisha, yaani sisi ni mabomba.
Ya kupitisha maji, lakini chanzo cha maji ni Yesu Kristo. Chanzo cha maji ni Mungu. Sio tuwalete watutazame sisi. Sio tuwalete kwa ajili ya kuungana nao, kwa ajili ya kutengeneza uasi ndani ya kanisa. Halo. Naomba endelea fungu la 6.
Mimi nilipanda.
Ndio.
Apolo akatia maji. Bali mwenye kukuza ni Mungu.
Asante. Mimi nilifanyaje? Mwenye kukuza ni nani? Kwamba Paulo yeye alipanda tu, alianzisha tu, alafu huyu naye akaja akahubiri. Anayekuza ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo lazima tutengeneze umoja ambao utakuwa ni umoja wa kumtazama nani? Kumtazama Kristo. Nenda katika Wafalme wa pili sura ile ya 7 fungu lile la kwanza hadi la pili.
Wafalme wa pili sura 7.
Hadi wa pili.
Anasema, Elisha akasema, Lisikieni neno la Bwana.
Ndio.
Bwana asema hivi.
Ndio.
Kesho panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Ndio.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea,
Akisoma
akitegemea mkono wake.
Hapo sawa.
Akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana Mungu angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
Asante sana.
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakuona.
Asante sana. Naomba uketi. Hizi habari mtu wa Mungu anazileta kwa taifa, anawaambia jamani, muda kama kesho, muda kama huu, chakula kitashuka bei. Yule akida anamwambia wewe, hata Mungu afanye muujiza wa aina gani, chakula hakiwezi kushuka bei. Unajua leo huyu akida, huyu afisa huyu, tunaweza tukamwangalia alafu tukambeza tukamchukulia kawaida. Hali iliyokuwepo kipindi hicho ilikuwa ni hatari. Ukisoma ile sura ya 6 utapata shida ambayo utaigundua kwamba kulikuwa na njaa kali. Njaa ambayo ilifikia kipindi watu wakawa wanakula mavi ya nini? Lakini punda, kichwa cha punda kilikuwa kinauzwa bei ghali sana. Kichwa cha nini? Wewe hata punda yote umle. Wenzako kichwa tu kile walikuwa wanauziwa ghali, yani bei kubwa, yani ghali, very expensive. Lakini achana na hiyo, kuna mama mmoja yeye alimfuata mfalme. Alipeleka kesi kwa nani? Kwa mfalme. Akamwambia, bwana, samahani bwana wangu. Katika nadhani sura ya 6 mstari wa 25 kuendelea, usisome, nazungumza tu kwa ufupi. Anamwambia mfalme, tazama, jana mimi na mwanamke mmoja tulikaa tukakubaliana, tukaelewana, tumpike huyu mtoto wangu tumle chakula. Hello. Tumpike huyu mtoto tufanyeje? Tumle chakula. Hali ilikuwa ni hatari. Na kweli huyu mimi mtoto wangu nikafanyaje? Nikamtoa, tukampika, tukamtokosa, tukampika, tukafanyaje? Mama Daya anaguna, sijui hajasoma hii. Unaona? Wakafanyaje? Wakampika yule mtoto, wakafanyaje? Wakamla. Walipomla yule mtoto, ilipofika zamu ya huyu mama mwingine anasema, ai, mimi na mtoto huyu. Sasa huyu mtoto yani huenda anafikiria hivyo kwamba, japo Biblia haikusema kwamba na mtoto mmoja. Na natumia tu kufikiria kwamba mimi na mtoto huyu mmoja na tukamle tena. Haiwezekani. Akaenda akafanyaje? Akamficha yule mtoto. Akafanyaje? Akamficha yule mtoto ili wasimle. Sasa huyu anahuzunika, mimi wa kwangu ameliwa, tumemla. Wa mwenzangu naye hajaliwa, ameficha. Sasa naenda kwa mfalme ili mfalme akafanyaje? Akawaamuru. Mfalme anamwambia, Mungu asipokusaidia mimi nitafanyaje sasa? Mungu asipofanyaje? Asipokusaidia mimi nitafanyaje? Nitafanyaje sasa?
Hicho kisa utakipata katika Wafalme wa Pili sura ile ya 6 kuanzia nadhani mstari wa 25 na kuendelea, au ukisoma sura yote utaona picha. Kuanzia 24 na kuendelea, hapo utapata picha kamili. Njaa ilikuwa ni hatari. Sasa mtumishi wa Mungu anazungumza na Elisha, anamwambia jamani, kesho muda kama huu chakula kitafanyaje? Kitashuka bei. Shekeli ilihesabika ni kiwango cha chini, yani kushuka kiwango cha chini sana, yani kama ni soko limeharibika kwa namna nyingine. Shairi kilikuwa ni chakula cha maskini. Anamwambia kitashuka langoni pa wapi? Biblia hatusomi. Lango la wapi? Lango la Samaria. Hili lango lilikuwa ni lango la kibiashara, lakini lilikuwa ni lango la hukumu. Sasa hapa Mungu anatoa wazi wazi kwamba muda kama huu biashara, bei ya chakula itakuwa ni hadharani, itafahamika na kila mtu, sio jambo tena la siri, itafahamika na itashuka na chakula kitakuwepo cha kutosha. Alafu jana tu ulipewa kesi ya kwamba huyu mtu alikula nani? Mtoto wa mwenzake. Licha ya hivyo mtu alikula mavi ya nini? Achana na hiyo, kichwa tu cha punda kiliuzwa bei kubwa. Utakubali hata wewe? Lazima useme huyu anaota sijui. Maana huyu yeye alikuwa anatembea na mfalme, ni mlinzi. Kwa hiyo kesi anazopigiwa mfalme, yeye anafanyaje? Anazijua. Yaani yeye leo hii ni kiongozi mkubwa wa nchi. Changamoto ambazo anazoziona kwenye nchi, yeye anafanyaje? Wakati mwingine nasema, wakati mwingine historia ya maisha inaweza ikatufanya tukadharau miujiza wa Mungu. Inaweza ikatufanya tukashindwa kutambua ukuu wa Mungu. Tujifunze kunyenyekea na kusikia maagizo ya Mungu. Huyu jamaa akakataa, akasema wewe ni muongo tu. Sasa akamwambiaje kwamba wewe utaona kwa macho yako, lakini utafanyaje? Hautakula. Leo hii unaweza ukasimama kwa ajili ya kugomesha watu kufanya jambo fulani. Yaani wewe ukasimama tu ukasema wewe hatuwezi kufanya hivi sisi. Unaambia watu hamwezi kufanya, hatuwezi kufanya hivi. Puuzeni haya maagizo ya kiongozi. Kiongozi gani anasema haya mambo? Ya puuzeni. Ukaamua tu kusimama kwa utashi wako, kwa uelewa wako, ukaamua kuwagomesha watu wa Mungu. Sawa, utawagomesha, lakini hakumaanishi kwamba Mungu atashinda kuwatendea miujiza wale ambao wameamua kunyenyekea, hata kama ni wachache kiasi gani. Wewe chukua, kwa sababu huyu afisa alikuwa na ushawishi mkubwa kwenye ile nchi. Ina maana kauli yake ile inarudisha watu nyuma, inawatia hofu na kumfanya kwamba neno la Mungu lionekane la nini? Ni dhaifu, la uongo. Maana ile alisema ni nani? Ni Elisha, sio nani? Sio mfalme. Nabii wa Mungu ambaye alikuwa anawasiliana na Mungu anamwambia, ni kweli unaweza ukasimama kuwakatiza watu tamaa, kuwavunja watu mioyo, na baadaye ukafurahi. Watu watabarikiwa, ni baraka utaiona, ila hautashiriki. Nakwambia kabisa, si neno la Mungu liko wazi hapa? Kwani ni mimi? Neno la Mungu linasema wewe kuona utaona kwa nini? Kwa macho yako. Yaani Mungu anasubiri watu wafanye, hapo wabariki, hapo mtu aone kwa nini? Na mibaraka hautashiriki. Hatusemi utakufa, lakini mibaraka utafanyaje? Sisemi hivyo mimi. Mimi namaanisha tu kwamba wewe fanya mipango yako, gomesha watu kufanya neno lolote, kazi ya Mungu. Gomesha, tengeneza makundi yako, tengeneza namna ambavyo unaweza ukafanya, lakini tambua ya kwamba ni baraka ya Mungu itakapotoka. Haya. Watu wanazungumza, tunatakiwa tufanye jambo hili bwana, tunatakiwa tuchange mchango huu kwa ajili ya kitu fulani. Alafu wewe unaenda unaandika kwenye karatasi, unaahidi nitatoa 1000. Unampa shemasi, anakusanya anaweka. Unasema story. Nimeandika mimi story, sawa?
Watatoa watu, watabarikiwa, ni baraka utafanyaje? Hautaiona. Nisiwachoke. Twende katika, endelea ile sura hiyo hiyo mstari wa 3.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji.
Ndio.
Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndio. Asante. Wakafanyaje? Umemaliza hiyo?
Eh, tatu imeisha.
Asante kaa. Wakatokea watu wenye nini? Wakafanyaje? Wakasemezana. Wakazungumza. Wakazungumza, wakasemezana kwamba jamani, hata tutakaa hapa mpaka lini? Maana tukiendelea kukaa hapa tutafanyaje?
Kufa.
Tutafanyaje? Hawa watu wenye ukoma ni watu ambao walikuwa hawaruhusiwi kuingia wapi? Kuingia mjini. Kwa lugha rahisi, hawaruhusiwi kuchangamana nani? Na watu wametengwa. Ni watu wangapi? Namaanisha 1, 2, 3. Wangapi? Kanisa la Mwanzo kwa wangapi? Tunawazidi wale wakoma? Sawa. Watu hawa wakatafakari, wakajadili. Wakatafakari, wakafanyaje? Wakajadili. Wanasema tutaendelea kukaa hapa mpaka lini? Wakazungumza, wakasemezana. Maana hawa watu wana nini? Wana umoja. Hamwezi mkazungumza jambo likaendelea kama hamna umoja. Halo?
Yes.
Yaani wewe una mume wako, una mke wako, kama nyumbani hamna umoja, hamwezi mkafanya chochote. Mnabisha? Ndivyo inavyokuwa. Yaani mwanaume anakuja na ajenda yake hii, wewe unachomeka ya kwako. Anakwambia mke wangu, sasa hivi swala la maisha tunahitaji kufanyaje? Kufanya angalau hata biashara ili tupate angalau chochote, maisha yaende, tusikae hivi hivi. Tutakaa hivi mpaka lini? Maana tusipofanya chochote, umaskini uko wapi? Uko pale pale. Ndio maana hao wakoma wanasemaje? Tusipotoka kwenda kule tutafanyaje? Tutakufa tu. Tukiendelea kukaa hapa tutafanyaje? Maana chakula hamna. Anakwambia tu habari njema, naona anza kusema mimi kwa kweli ninataka nishone mwaka huu nguo tatu zisizopungua tatu. Hizo habari za biashara mimi usinishirikishe, utajua wewe. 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 Namwambia hivyo mke wako, nani mume wako? Hapa natakiwa jambo la kufanyeje? La kushirikiana. Mtie moyo hata kama unaona mambo ni magumu kiasi gani. Mume wako amekuja kushirikisha jambo, mtie moyo, mwambie tutafanikiwa. Mwambie nakuona wewe ni hero. Mwambie nakuona wewe ni shujaa mume wangu. Tutafanikiwa. Usimvunje moyo. Ukimvunja moyo hamtafanikiwa. Mtie moyo mwanaume. Mke wako kakuambia, bana, mimi kwa kweli hii hali ninayokaa hapa naiona hainipendezi. Kukaa hapa nitakaa hapa mpaka lini? Nipe hata mtaji kidogo, angalau niwe nauza karanga. Angalau nafanyaje? Sasa wanafikiri watu nimewashusha sana jamani. Basi sasa wewe unauza hata nini? Hata nguo. Wanamwambia kwa uwezo ulio nao wewe usifungulia biashara inakufa kesho. Mtu kakwambia atafanyaje? Ataweza. Mtu kafanyaje? Kakwambia ataweza. Kwa hiyo mshirikiane, lazima tuwe sehemu moja. Bado nafanya kazi. Umeona? Tufanyeje? Tushirikiane. Tujenge umoja kwenye familia zetu. Umoja unaanza kwenye familia zetu, kisha tunaambukiza wengine. Halo? Kama nyinyi hamjaamua kukaa kwa umoja ndani ya familia, hatuwezi kufanikiwa. Haya, tuendelee.
Sawa, nasema tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Asante sana.
Wanakubaliana, wanasema tukisema tuingie mjini, mjini kuna nini? Kuna njaa. Kama kuna kitu ambacho kinaumiza maisha ya wengi dunia hii ya leo ni kutokufa, yani ni kujifariji, kutokukubaliana na ukweli ulioko mbele yako. Hawa watu wanakubali mjini kuna nini? Kwani wanajifariji hapo kwamba jamani, hata tukiendelea na sisi tuendelee tu kukaa hapa hapa, maisha yataenda tu. Wanasema hata tukiingia mjini, mjini kuna nini? Wanakubaliana na hali halisi ya maisha yao, hali halisi ya mji ulivyo. Endelea.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi tutaishi.
Sawa.
Wakituua tutakufa tu.
Ndio.
Basi wakaondoka kabla ya mapumziko, mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ha?
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Asante. Kumbe hapana nini?
Hapana mtu.
Ni huo mstari wa ngapi huo?
Watano.
Watano, ishia hapo kwanza. Walipofika wakaona kumbe hapana nini? Hapana mtu. Wakati mwingine tumekuwa tukiyatazama maisha, tunayaona kwamba sisi hatuwezi kufanya chochote. Tunajitazama sisi hapa Mwaya, kanisa hili tunasema sisi ni wachache, hatuwezi kufanya jambo lolote. Hawa wenzetu walikuwa wangapi?
Wanne.
Na walikubali kukaa meza moja, kukaa chini, wakajadiliana, wakazungumza nini cha kufanya. Ni lazima tukae chini tufikiri, haya sawa, kutokana sisi tulivyo hivi, nini kifanyike ili kubadilisha hii hali tuliyo nayo? Ni kweli wewe na mume wako mpo wawili, kila mkitazama unaona maisha ni magumu, mfanyeje? Lazima mkae chini mjadiliane namna ya kuweza kutatua changamoto ambazo zinafanyaje, zinawakabili. Na mnapofanya hivyo, Mungu ataingilia kati. Yaani ukiamua kuto kufanya biashara au kuto kulima, njaa iko pale pale. Yaani kwa maana nyingine, umaskini uko wapi? Pale pale, hauwezi ukauondoa. Ukisema ukae nyumbani, huo unaoga asubuhi, siku ya Sabato na ulamba unachomekea unakuja kanisani, umaskini uko wapi? Ni lazima mkae mjadili, mzungumze, tunafanyaje kwa umoja na sio kwa kubaguana. Hawa wakoma hapa kwenye hawa wakoma hawana shemasi, hawana mzee wa kanisa, hawana mchungaji. Halo?
Yes.
Au kuna mchungaji hapa mmesikia? Ni wangapi?
Wanne.
Wamekubaliana. Sasa sisi hapa tupo zaidi ya 30, lakini haya ni changamoto. Wakati mwingine watu wanashindwa kukubaliana kufanya jambo. Ni lazima tukubali kutengeneza umoja, tujishushe, tuache kutengeneza matabaka, tuache kutengeneza makundi. Ni lazima tuungane, tuwe kitu hiki na kielelezo chetu awe Yesu Kristo. Endelea mstari unaofuata.
Sita inasema, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Asante.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Asante sana, naomba ukae. Hawa watu walipokaa wakakubaliana, walishindwa kuondoka, waliishia kuzungumza, si waliondoka? Hii ni ishara kubwa ya watu waliofanyaje? Waliopatana. Wakishazungumza wanakubaliana, na hawa waliondoka kabla jua halijafanyaje? Halijachomoza. Lakini leo hii waambie watu, kesho tunakutana kanisani saa 2. Naweza washangaa wanakuja wengine saa 4, maana hawajapatana. Alafu ni wasafiri wa kwenda wapi? Mbinguni. Hizi tabia hazimpendezi Mungu. Halo, tubadilike, tukubali Kunyenyekea miguuni pa Yesu. Tuondoe kiburi cha kiroho. Tuondoe nini? Matabaka. Hawa watu walipoondoka tayari Mungu vita kashafanyaje? Kashawashindia. Kwani aliyetengeneza muujiza ni hawa wakoma? Aliyetengeneza nani? Ni Mungu. Kuna wakati mwingine tunaleta ujuaji sana kwenye maisha. Tunashindwa kutambua kwamba tunaishi kwa rehema za nani? Kama tunaishi kwa rehema zake, kwani yeye atashindwa kutusaidia? Atashindwa kutenda miujiza katika maisha yetu? Shida tunajionyesha, tunajiinua, tunajiweka sisi. Tunatumia uzoefu wetu wa maisha labda, tunatumia historia kama yule akida kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote katika kanisa hili, hatuwezi kujenga kwa sababu sisi ni wachache. Hapo mtu anasimama bila hata aibu, ni kijana anasema tunasali kwenye nini? Simseme kwani hamsikii? Tunasali kwenye nini? Unajiuliza huyu kijana kwenye hili jeneza alifanya nini huyu? Hata msumari wake mmoja humu. Alafu anasema kwenye nini? Wakati mwingine hata vijana wanatakiwa tu tukae tunazungumza, bwana, sasa hivi joto linakuwa ni kubwa. Hili hili ambalo tunasema ni jeneza, tununue feni, tuweke moja hapa, tuweke moja hapa, tuweke nyingine pale. Iendelee kupepea, watu wa Mungu waendelee kubarikiwa. Siku nyingine hata tukijenga kanisa jingine tunazing'oa, tunazipeleka wapi? Lakini haya mawazo hayapo. Maana hawajadiliani. Wanakutana kila mtu na mambo yake, hawana mijadala pale. Hawa watu walipatana. Niendelea fungu linalofuata.
Anasema, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema.
Asante, ishia kwanza hapo. Hawa watu walipokubaliana wakaondoka wakaenda. Walipofika kule sio wakakuta watu hawapo. Wamefanyaje? Wamekimbia. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni hitaji lao la kwanza lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni chakula. Walipofika wakafanyaje? Wakaanza kwanza kufanyaje? Kula. Baadaye wakanywa. Chakula kikawepo. Baadaye wakapata na nini? Na fedha na dhahabu. Nashukuru leo hii kuna watu ndani ya kanisa hili wanachimba dhahabu. Jambo la kumshukuru Mungu. Wanachimba madini. Hawa watu hawakukubali kukaa kutulia. Waliamua kufanyaje? Kuondoka. Walipofika wakakuta hitaji lao la msingi lipo, wakala. Kuna mambo mengine tumeshindwa kuyafikia kwa sababu tunatumia uzoefu wetu kwenye maisha yetu. Tumeshindwa kumruhusu Mungu atawale maisha yetu. Tutakapomruhusu Mungu atawale katika maisha yetu, ndivyo tutakapopata pesa, ndipo tutakapopata mahitaji yetu. Halo? Upo kwenye kwaya, mwimbie Mungu. Acha maringo. Wewe ndio unaimba sauti si ya kwanza. Mimi sio mtaalamu sana wa sauti jamani. Si sauti ya kwanza, si ya ile inayopendeza sana kwenye kwaya hii. Unasema bila mimi ile kwaya haiendi. Wewe, bila wewe utaacha kuimba wewe na watu wataimba. Ni baraka, utaiona wanabarikiwa, hautaishiriki. Wewe zingua tu. Wewe linga tu. Mimi ni mwalimu wa kwaya, bila mimi kufundisha hii kwaya haiendi. Wewe sawa. Wewe fanya. Kataa. Sizungumzie hawa walimu wangu jamani. Hawa wanafundisha. Au mnasemaje? Maanisha kesho na kesho kutwa wewe unaweza kuwa mwalimu wa kwaya. Sasa usije ukajiinua. Nasema mimi bila mimi hii kwaya haiendi. Kwaya itaimba na watabarikiwa, na safari wataenda, mitoko wataenda, na wewe hawatakushirikisha. Maana ulileta kiburi, usijiinua wewe. Tukubali kunyenyekea. Ni kiongozi, sehemu yako fanya, watie moyo washiriki. Acha kuwavunja moyo.
Ni kiongozi wa kwaya, watie moyo wanakwaya. Acha kuwa chanzo wewe cha kurudisha nyuma kwaya. Halo? Yaani mtu leo hii mkimpa uongozi anaanza kujitukuza yeye. Wewe unajitukuza wewe? Akida huyu si alikufa? Haya, mimi sisemi utakufa. Mimi nasema utakosa nini? Ni baraka tu. Haya, endelea fungu linalofuata.
Mstari wa 6 nasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo.
Rudia wanane, rudia wanane.
Mstari wa 8 nasema, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha.
Asante, ishia hapo. Walipoenda wakafanyaje? Wakachukua, mwisho wa siku wakafanyaje? Wakaficha. Yaani umoja wao ambao walitoka nao kule. Unajua mtu akisha kula akashiba ana shida. Mtu akila akashiba ana shida. Wamekula wameshiba, baadaye wanafanyaje? Wanaficha. Umoja tena hapo umeanza kufanyaje? Kushuka. Wameanza kuingia kwenye jaribu la nini? La chakula. Si wameshashiba? Hitaji lao limefanyaje? Lakini namshukuru Mungu, ukisoma mstari unaofuata, hebu soma.
Tisa anasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema.
Ndio.
Na sisi tunanyamaza tukingoja hata kupambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Asante sana. Baada ya huu umoja kuonekana unavunjika, baadaye wakakumbuka, tunakosea. Hili jambo tunalofanya sio nini? Leo ni siku ya nini? Ya habari njema. Twende tukaambie nyumba ya nani? Ya mfalme. Leo hii kuna watu wanasafiri wanarudi. Unafikiri wanarudisha habari gani? Wanarudisha habari mbaya sana. Anakuja mtu eti anasimama anakuambia, unajua sisi kweli tupo hapa na tunasali, lakini kiukweli mtumishi wa Mungu, hata sisi biashara hatufanyi, hata kulima sisi hatulimi. Kuna watu wanalima, mtu mmoja analima heka 20, sisi tunacheza tu. Sasa kama tunacheza tufanyeje sasa? Si utushauri, sio kutuvunja. Maana taarifa hiyo inavyokuja inakuja kama njema, lakini ndani yake inafanyaje? Inavunja moyo. Tuwatie moyo watu, tuambie habari njema. Akina mama mnakaa sehemu, mmeamua labda kupika chakula kanisani. Halo, mmepika chakula watu wale, mnawakaribisha wale, wakila, taarifa zinarudije? Kamdomo kanini? Yaani naye mama fulani hana hata aibu. Mimi nilikuwa namtania tu naye amekaa kula. Hizi ni taarifa mbaya sana. Hizi ni taarifa nini? Tutakuwa na umoja hapa? Akisikia unamsema atakuwa na umoja na wewe. Tuacheni kuzungumza habari za watu mbovu. Yaani mimi umenikaribisha kula, hata kama unanitania tena wali umeishi. Yaani umenikaribisha kufanyaje? Hata kama unanitania kimekulamba, nitakula na nitaondoka ukisema shauri yako. Sasa wewe umenikaribisha wali, umenikaribisha ugali sawa. Ila sijasema kama ugali ni mbaya jamani. Kwa hiyo tuwe na tutengeneze namna tukubaliane, hata kama ni wachache, turudishe habari njema kwa watu wengine ambao hawajaungana nasi. Watokee watu wa mfano. Na niwaambie kitu, nawatia moyo, mwaka huu tutafanya makubwa sana mwana.
Amina.
Yaani wewe hata useme amina ni baraka, hautafanyaje? Hautaishiriki, lakini utaiona. Utaiona, lakini baraka Mungu atakapotubariki hautafanyaje? Hautaishiriki. Wewe sema tu amina. Mwaka huu kanisa la Mwaya tutafanya mambo makubwa. Haya, amina zenyewe za kudownload. Aendelea fungu lile la 10.
Fungu la 10 nasema, basi wakaenda, anasema basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami na tazama Hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha.
Ndio.
Na bawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme.
Asante sana. Lile fungu la kwanza linaenda, yani lile neno la Mungu katika lile fungu la kwanza linaenda kutimia na limeshatimia. Kinachofanyika sasa, zinarudi nini? Habari. Kijana, kama uko hapa unaona kuna fursa mwenzako umetembea anaweza kuifanya, mshirikishe. Mwambie bwana, wewe nakuona wewe ni mchangamfu, unafanya hivi, fungua hata genge, uza hata matunda, mtie moyo. Usione tu fursa huko alafu ukaja ukanyamaza ukakaa nazo. Hawa watu walipoziona zile fursa hawakukaa nazo, wakaenda wakawaambia nani? Na ukiendelea kusoma anasema wakawaambia mabawabu, na wale mabawabu walipoambiwa wakapiga nini? Kelele, wakaenda kuambia kwamba bwana, chakula kipo cha kutosha kule. Sasa hao wangenyamaza, hao wangejua. Ni watu wanne waliokubali kuungana wakatengeneza muujiza mkubwa katika maisha, wakaponya taifa. Leo hii sisi tunashindwa kuungana kwa sababu eti ndogo ndogo. Tunamkadiria Mungu. Mungu wetu ni wa mambo madogo madogo. Mtu mmoja akawa ananipa habari, ananiambia, unajua maisha magumu sana. Na maisha magumu, yani biashara ngumu, kilimo kigumu, yani kila kitu kigumu. Nikamuuliza, kwa hiyo mtu wa Mungu tunafanyaje? Akasema, yani wewe basi tu, yani hata kuna nini kupambana, kata tamaa. Nikamwambia, unakata tamaa? Hawa watoto nao wazaa wenyewe waje wasemeje baadaye? Yaani wewe maisha tayari yashakuanza kukukalia. Hawa watoto nao wazaa utakuja uambie nini? Watakuja wafanyeje? Hebu tuache mitazamo mibaya. Tuache mitazamo nini? Mibaya. Soma katika ule mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria.
Asante sana.
Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa.
Asante sana. Kuwa karibu na kiongozi yoyote hakuwezi kuondoa mkono wa Mungu kutenda kazi. Leo hii wewe unaweza ukajivunia, mimi niko karibu na mzee wa kanisa, mimi leo niko karibu na mchungaji, mimi leo niko karibu na mwalimu wa kwaya. Ukataka na wenzako kuwakandamiza, hukumu ya Mungu itakapotoka haitakuacha salama. Tukubali kunyenyekea miguuni pa Yesu. Tukubali kujinyenyekeza kwenye mkono wa nani? Wa Bwana. Huyu jamaa kwa sababu alisema hivyo kwa sababu yeye ni mtu fulani, mtu maarufu, mtu mkubwa, anajua jambo hili la kufa halitanipata. Yaani sio jambo rahisi. Amesahau kwamba yeye ni nani? Ni mlinzi. Pale lango la biashara, chakula kilipotokea, unajua huwa nawaza, huenda labda kilikuwa ni wali, ulipotokea na watu waliposikia ni wali, wakaitana kila kona, wakakusanyika, wakawa ni wengi. Akaambiwa wazuie, watulize, lakini hawakusikia. Wakafanyaje? Wakamkanyaga. Akafanyaje? Akafa. Leo hii sisi mara ngapi tumekuwa tukitumia kwa kuwavunja mioyo ya watu. Tunatumika, anakwambia, unajua sisi ni wachache sana, unajua tungekuwa hata 50 hivi au 100. Yaani Mungu unataka afanye kazi wewe ujitukuze. Unajua maana yake ni nini? Kwamba Mungu tukiwa wachache hivi hawezi kufanyaje? Kutubariki.
Tunatakiwa tuwe wengi, yaani mkiwa wachache, yaani Mungu anafanya kazi na wengi, wachache hafanyi nao kazi. Wakoma hao walikuwa wangapi? Kwa nini sisi tunasimama tunavunjana mioyo? Yaani wewe ni kiongozi, badala ya watu utie moyo, unasimama kuvunja watu mioyo. Kitakulamba. Shauri yako. Watu watabarikiwa. Ni baraka utafanyaje? Wewe endelea. Endelea kujiinua, endelea kutumia ukubwa wako, endelea kutumia ushawishi ulio nao kufanya kazi ya Mungu ifanyeje? Rudi nyuma. Kitafanyaje? Kitakulamba. Yaani utaumia. Ni kweli wakati mwingine huwa tunafika hatua tunakosea, tunaenda mbali zaidi, tunajeruhi watu, tunaumiza watu. Sasa tufanyeje? Tumevunja sana mioyo ya watu. Na wakati mwingine watu walikuja kanisani wakatukuta mambo labda yanayoendelea sio mazuri, wakarudi nyuma. Na wakati mwingine huenda tumejiinua, tumejiona sisi ni bora kuliko wengine. Paulo anazungumza jambo moja hapa katika Petro ule wa kwanza mstari sura ya 5 mstari ule wa 5. Mstari ule sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
Ndio.
Na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana.
Ndio.
Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu.
Ndio.
Mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Asante sana. Mungu anajishughulisha kwenye mambo ya nani? Yetu. Tukanyenyekee. Tunyenyekee, yani hakuna sehemu salama zaidi ya kufanyaje? Ya kunyenyekea. Tukanyenyekee kwenye mkono wa Mungu. Mungu atafanya kazi na sisi. Mpo katika familia yenu mnaona mambo ni magumu, nyenyekeeni kwa Mungu. Mwambieni Mungu, mwaka huu usipite hivi hivi. Tukafanye jambo, katubariki katika maisha yetu. Na mkisha kubaliana mkaingia katika utendaji kama wakoma walivyofanya. Walikubaliana, lakini ilipofika wakati wa kusimama walisimama wote, walienda wote. Lakini tunapokuwa tunaingia katika tofauti, tunazungumza, tunazimaliza, tunasonga wapi? Mbele. Kama kuna wakati ambapo kijana anatakiwa kufanya mambo, ni wakati huu ulio nao. Fanya. Usikae hivyo hivyo kusema maisha magumu, mara si ajira hamna. Fanya. Fanya namna yoyote unayoona itafaa. Kwenye umri huu ndipo kuanzia miaka 18 hadi 25 unaweza ukafanya mambo mengi ukakosea, una nafasi tena ya kujaribu jingine. Lakini ukisubiri mpaka miaka 35 si 40, hapo sasa nawe ndo unahangaika, mara sijui anze kuuza miwa, mara sijui anze, tayari muda ulishaenda. Ni kweli sisemi kwamba Mungu hatakubariki, atakubariki. Maana watu watasema mbona nani alipewa mtoto akiwa mzee? Sawa. Lakini si kila mbaraka na wewe utakupata. Kwa hiyo tukubaliane kwamba sasa hivi ni wakati wa kuamka hata vijana. Akina mama, kubalianeni, muungane, muwe jambo hili. Acheni kamdomo. Akina mama mkikubaliana tukakaa sehemu moja, mnaweza mkaandaa hata chakula hapa, tukawa tunakula wapi? Kanisani. Kwani nyinyi mkikubaliana mkawa ni kitu kimoja, mkaungana, mnashindwa kuwatafuta hao wengine akina baba kuambia tunatakiwa tukachange kiasi fulani kwa ajili ya kula kanisani, tukawa na chakula cha pamoja. Leo hii kila mtu anaangalia mambo yake, anaangalia maisha yake, haangalii maisha ya nani? Ya wengine. Tumeitwa kuja kuungana na kuwa kitu hiki. Tukiungana kitu kimoja, kanisa hili litafanya maajabu ambaye watu wanashangaa. Mkiungana katika familia yenu, mtafanya maajabu na mtashangaa. Wangapi wanasema mimi kwa kweli niko tayari kudumisha umoja ndani ya kanisa, sitakuwa kikwazo cha kurudisha umoja nyuma, nitasimama mstari wa mbele. Wanyoshe mkono.
Simama pamoja nami na ule wimbo namba 158. Mwalimu wa nyimbo na kuomba. Mwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme ule wa juu. Na tena niliuliza mji yote nikajibu, sasa mwendo watimia milele karibu. Usihuzunike tena, mshahara utasonga na mbingu ngojea sauti ya Bwana. Nitamuuliza shujaa hivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, nitamfurahisha. Usihuzunike tena, kazi ifanye kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishaposhinda.